Ahlan wa sahlan bikum, tunaendelea na somo letu juu ya alidhafa. Alidhafa, addition. Okay? Vipindi vilivyotangulia viwili tumeshajifunza namna inavyofanya kazi mudhafun ilayhi, ambayo kazi yake ni kufafanua, ni kufanya lile neno la kwanza liwe specific. Tukasema kwa kawaida linachukua kesi inaitwa majrur. Tuwe makini. Kwa mfano naweza nikasema pia kalamu ya Yasir. Kalamu ya Yasiri ni nyekundu. Ni nyekundu. Nasemaje hapa? Nasema kalamu Yasirin, Yasirin. Kalamu Yasirin lazima itachukua namna hii kwa sababu hili ni jina, hatuwezi kuliwekea article al, hatuwezi. Kwa hiyo hii bado ni mudhafun ilayhi. Kwa nikasema kalamu yasirun mufidun is useful. Nasema mufidun, mufidun. The pen of Yasir is useful. Kalamu yake ni useful au ni nyekundu. Kalamu Yasirin ahmar, ahmaru, ahmaru, it's red na kadhalika. Kwa hiyo hii nayo pia ni muundo huu ndo tunaita pia idhafa. Ndio tunaita idhafa. Ikiwa kwenye mansub naweza nikasema pia, this is our first example, mfano wa pili naweza nikasema I saw, raaitu kalama, sasa ni kalama, yes, kalama ya Yasirin fawqal maktabi, fawqal maktabi. I saw the pen of Yasir on the table. Niliona kalamu ya Yasir juu ya meza. Raaitu kalama Yasirin fawqa al-maktabi. Naona? Na kadhalika na kadhalika. Sasa kuna aina ya tatu, tumalizie idhafa sasa. Ni pale ambapo unakuta ni kitenzi, sio kitenzi, kumradhi. Ni pale ambapo unakuta imetumika dhamir. Unakuta imetumika dhamir. Kwa mfano unasema kitabu chake, unasema kitabu chake ni kipya. Kitabu chake ni kipya, unasemaje? Usio kaanza na alkitabu, lazima iwe ni kitabuhu, kitabuhu. Maanake hapa hii ni sentensi, ndugu mtazamaji. Kuna maneno mawili hapa. Maanake tuna kitab, kitabu, the book, kitab, jumlisha huu ambao ni pronoun ya umiliki wa his book. Kwa hiyo hapa maanake ni mudhafun, na hii ya pili hii ni mudhafun ilayhi. Maanake hii imefanya hiki kitabu kikawa specific. Ningesema tu kitabu kinaweza ikawa chochote, lakini kitabu huu maanake tayari kimeshakuwa specific, tunajua tunazungumzia kitabu chake.
So kitabuhu labda mufidun is useful. This book is very useful. Mufidun, mufidun jidan. Kitabuhu mufidun jidan. His book is very useful. Ni aina nyingine ya mudhafun ilayhi, na hii ndio tunaita nini mudhafun ilayhi? Hapa tunaita ni dhamirun mutasilun. Maana hizi dhamir ziko za namna mbili, tutakuja kujifunza tena baadaye, tutajikumbusha. Kuna dhamirun munfasilun, kitabuhu mufidun jidan. Okay? Manake hii huu hapa hii nikikwambia utoe irab hii kitabu hii ni mubtadaun marfu'un wa alamatu rafi adhama. Sasa hii huu ni dhamirun mutasilun. Ikiandikwa yenyewe tunaandika hivi, ikiwa imeunganishwa na neno na imeandikwa mwishoni ndio inaandikwa hivi, ni kitu kile kile, usio ka paralyze. Type. Kwa hiyo huu hii ni dhamiron mutasilon, dhamiron mutasilon, dhamiron mutasilon mabniyun. Hii haibadiliki, hii ni mabniyun, mabniyun. This is my dhamiron mutasilon mabniyun fi mahal jar mudafun ilayhi. Okay, na hiyo kwa kweli ni khabar. Tutaendelea kuona. Kwa ni aina nyingine ya mudafun ilayhi. Kwa mfano nikisema pia mfano wa mwisho nikisema I went to the market with my friend. Sema dhahabtu ila suki ma sadiki, ma sadiki. Hii hapa ni idhafa kwa sababu kuna sadiq friend, kuna sadiq, halafu kuna hii yeah, maanake ni pronoun inaonyesha ni mimi, with my friend, maanake hii imefanyika kwa specific. Kwa hiyo hii ni mudhafu ni ilayhi pia. Structure yote ni kuna ni idhafa pia, maanake hii ya kwanza hii ni mudhafun na hii huko ni mudhafun ilayhi. Dhahabtu ila suq ma sadiki, nilienda sokoni na rafiki yangu. Basi ndugu mtazamaji, kufikia hapo kwa leo tuseme inatosha. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika channel hii ya Libe TZ. Uendelee kunufaika zaidi na zaidi katika vipindi vyetu hivi vya Kiarabu. Uridu an ashkurakum jidan wa ahlan wa sahlan wa masaul khair wa ila liqa. Shukran jazila.